Harry, tuliona Diamond Platnumz alifanya show yake Arusha, lakini baadhi ya watu wanasema Diamond tunayemjua show yake mbona haikuzungumziwa sana kama zilizopita? Ni kwamba watu wame move on kwenye masuala ya show, ni kwamba tunaona show ila hatuzungumzii au ime drop kwa namna fulani.
Alafu watu wanafikiria
Kwa upande wako wewe unaona iko?
hapo hapo pia niongezee kwa Sara. Watu wanasema Diamond amekuwa amefanya vile vile. Kuanzia ameanza Retro Tour. Mikoa yote amekuwa akifanya vile vile kuanzia outfit, kuanzia bendi, intro zake anavyoingia, nyimbo ya kwanza anavyoingia ni vile vile happy. What's your comment on that?
Kwa upande wangu kwanza wa kusema kwa nini haijatrend kama nyingine, kiukweli kwenye upande wa show Diamond ndo ameanzisha kwenda mikoa tofauti tofauti. Alafu kwenye swala la kurudia vile vile, kwa nini amefanya vile? Kwa sababu ni mkoa mwingine. Ile ladha waliopata watu wa Mbeya, watu wa Arusha hawajaipata. Ile ladha waliopata watu wa Dodoma, watu wa Arusha hawajaipata. Kwa hiyo ni kama wanaenda kupewa ile ladha. Alafu next time ndo anaweza akabadilika akaja kivingine. Lakini kwa upande wa kutrendi, mkumbuke kuna mambo mengi. Kuna Yanga anashangilia kombe, kuna Simba wananyani, sijui kuna sijui Asma yuko Sabasaba, CarryMastory.
Simba.
Yani kuna vitu vingi ambavyo vinapostiwa. Umepostiwa hichi hujakaa sawa, umepostiwa Simba, hujakaa hivi umepostiwa nini. Yani watu wanakuwa wanavurugika wadili na kitu kimoja. Lakini unapokuwa mtu maarufu ukichagua siku ya kufanya event, yani hakikisha hamna gozigozi, angalia tu hiyo tarehe ili jambo lako lipostiwe na watu wengi, alafu liende lipostiwe hilo tu.
Hamna matukio mengi.
Lakini ikija tu kitu kingine, Watanzania wanasahau kila kitu.
Sawa sawa.
So ndo maafu, mkumbuke tena na Harmonize naye alikuwa na show
Mbeya.
Mbeya.
Mbeya. Kwa hiyo yani mambo ni mengi.
Sawa, mimi swali langu la mwisho, Kali, umekuwa ukizungumzia mahusiano ya Kiredio na Vidola kwa muda mrefu sana. Tangu kipindi kile sijui ametangaza ilikuwa sijui stunt, sijui ni kweli walikuwa wameachana, ulikuwa unakuja kutuelezea sana. Sasa hivi hawana ukaribu huo. Ni wao wameamua kufanya mahusiano privacy au kuna lingine ambalo sisi watesa tulijua?
Hapana, wamechukua ushauri wetu.
Okay.
Ushauri wetu ni kwamba yani msipeleke kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Yani msiendeshe mitandao kama mnavyoendesha, kwa sababu mapenzi ya hivyo tunaonaga yanaenda yanakufa. Ndio maana wamepunguza, ila bado wako pamoja na hawajagombana. Sema Vidola hana ujauzito kama watu wengine walikuwa wanaendesha endesha tetesi kwamba Vidola ni mjamzito, hapana. Kwa hiyo wako pamoja, ila wamepunguza show off. Alafu wamejitahidi kutenga V ajitegemee, alafu na Kiredio ajitegemee, kwa sababu wengi sio kujitegemea kwenye kuishi wanaishi pamoja, ila kujitegemea kwenye kazi.
Kila mtu sasa hivi anaishi.
Kwa hiyo Vidola apate kazi yake na yeye apate kazi yake, which inakuwa ngumu kwa upande wa Vidola kwa sababu bado ni mchanga kwenye account, mchanga kwenye mambo, kwa content na nini.
Kila mtu atembee na nyota yake.
Yes.
Okay. Na speaking of mahusiano, kama tunavyozungumzia ya Kiredio na Vidola yalikuwa wazi. Same kwa Harmonize na Kajala. Na wao waliweka wazi mahusiano yao na kila siku Harmonize alikuwa "I love you wife" na nini, lakini sasa hivi imekuwa kimya na tetesi zinasema hawapo pamoja. Ukweli ukoje kama unajua? Maana wewe una vyanzo vingi.
Jamani ni mazito. Kwa upande wa Harmonize na Kajala kuna gomvi zito ambalo bado halijaseto. Tumemwona juzi Harmonize amemchukua mtoto wa Paula kama babu, amefanya majukumu yake, amempeleka shopping, lakini bado Kajala hajasamehe.
Hawapo pamoja
Hey, hawako pamoja na kila mtu anaishi kwake.
Tatizo ni nini? What's happened? Kidogo tu.
Ngumu kumeza. Yaani hiyo ni ngumu kumeza. Tunasubiri hilo bomu labda limfikie Maimartha, anaweza kalitoa.
Au bado hujaipata?
Hilo bomu mimi siwezi kulitoa.
Wewe unaogopa?
ila unalijua.
Nilizito, yes, nalijua.
Okay. Lakini unavyoona inaweza kusema
Hayazungumziki Kali.
Hayazungumziki ndugu yangu. Yaani angekuwa anazungumzika mimi si ningeeleza.
Lile la mtoto lilikuwa dogo. La Paula.
Mazito. Yaani achana na hii, sijui amefumaniwa na mtu sijui wapi huko, achana na hiyo, ni zito hili jamani. Alafu lahusisha watu wawili kwenye industry ya muziki.
inahusisha nani mgomvi kati ya nani mgomvi kati ya Kajala na Harmonize?
Na mmoja ni mfanyabiashara.
Nani mgomvi?
Nani mgomvi? Harmonize always. Yaani Harmonize hajawahi kuwa serious na mahusiano ya yeye na Kajala.
Always.
Lakini anampenda.
Kajala ameamua anampenda, lakini Kajala ameamua kusema bwana, mimi hapa kwa Harmonize imefika, ila Harmonize bado ana mambo mengi.
He's proud of.
Au umri?
Umri nao unachangia, alafu pia na ustaa nao unachangia.
Okay, lakini Kajala na yeye ni star, mbona katulia?
Sasa Kajala naye si unajua tena mambo ashavuka viunzi vingi.
Kali, lakini ile ya kwanza kabisa walioachana walisema ni kwa alifuma Harmonize ndo alifuma message kwa Kajala, haikuwa hivyo?
Ndo. Hapana, ile ya kwanza si waliachana kwa sababu ya video ile zima taa.
Mimi naona kama hiyo ni kubwa kuliko hata hiyo ambayo unaogopa kutuhadisia.
Ile ya zima taa mbona ni ndogo kwenye hii ya sasa hivi? Hii nzito.
Hiyo ikoje hiyo?
Hii nzito sana ndugu zangu.
Nzito sana.
Kweli.
Hii nzito sana.
Hivi hiki kipindi wanachotupitisha mastaa kwamba tumeachana, tunataka talaka na ni wanakuwa wanafanya kiki au ni kweli shetani mkata kamba?
Huu mwezi wa 6 ulioisha hapa ni kwamba kuna mvurugano wa ndoa, yani kama jini mkatakamba kapita hapo katikati kwa watu wengi. Kuna ambao ni kweli na kuna ambao wa uongo.
Wa uongo ni wangapi?
Wa ukweli aliyepata sekeseke la mahusiano kweli ile serious ni mtu mmoja tu ambaye ni Esma Platnumz. Au wengine wote michezo.
Lakini aishalimaliza.
Ameshalimaliza. Diamond kamehakikisha dada yake anapendwa na amerudisha upendo wake pale.
Kwa kaka hajahakikisha Romy Jons.
Kaka tayari limeshaisha mbona?
Alishaisha.
Kelly amalizie ili Sarafina.
Alafu Romy pia alikuwa kweli.
Tumeona asubuhi voice zimevuja za ugomvi wa Irene Uwoya na Aunty Ezekiel. We don't know kwa sababu sasa Tanzania nao ishakuwa vitu fake ni vingi. Uhalisia umekuwa umepotea kabisa. Kwa hiyo unataka ututhibitishie kile kilichokuwa kinaendelea mitandaoni ni kweli? Aunty na Irene Uwoya wamegombana kwa sababu ya pesa, na nini chanzo?
Ni kweli. Kugombana kwa wale mimi hata hakiwezi kunishtua, yani hata sio jambo jipya, kwa sababu mnapokuwa mafahari wawili mkizinguana kidogo tu mkishindwa kuelewana lazima mnakuwa mnakorofishana, kwa sababu kila mmoja anaweza kumtukana mwenzake, anaweza kumwambia mwenzake, kwa sababu wote mko kwenye same level. Kwa hiyo ugomvi wa pesa ukishasikia na kijumbe tena, yani hizo kesi ni nyingi sana.
Kijumbe mama Kuku.
Mama Kuki ni kijumbe.
Kwani ni mambo ya michezo, mambo ya vikoba?
Wewe unafikiria nini kingine wanawake watagombana?
Mimi nikajua ile show yao.
Hapana. Ile show yao kwanza ilisha stop muda mrefu, afu sio wao, sio wamiliki.
Nini?
Wao wamelipwa tu waende wakakae kwa show.
Hivi ni Majagi? Majagi ndio mmiliki.
Sijajua kama mmiliki ni nani, lakini naona Madrid Kalinda pia yuko nyuma, sijajua ni nani exactly anamiliki.
Sasa kinachotokea ni nani kadhulumiwa pesa?
Na
Anti au?
Mama mchungaji katokana jamani.
mama mchungaji ndio anaonekana
Kapaniki.
Alikuwa anacheza kwa mama Kuku.
Mama Kuki naye kesi zimekuwa nyingi nyingi, yani kila wiki utashangaa, mimi sijalipwa hela yangu.
Nyingi.
Na sio kwamba hawezi kuwalipa, anatakiwa tu aclear ili atengeneze uaminifu kwenye mchezo wake.
Kari wanasema hiyo ni kawaida.
Mchezo sio mbaya.
Ukiangalia kwa vijumbe wengine kesi kama hizi zipo pia. Ni kwamba wachezaji wenyewe ndio wanayochezesha huko.
Yes. Hizi kesi zipo nyingi. Yaani sasa hivi hamna kijumbe Tanzania na shida.
Ambaye utasema mwaminifu, hamna malalamiko.
Huu mwaminifu kwamba nikicheza nitalipwa milioni 20 yangu yote. Mara anatokupa milioni 3, kesho anakupa milioni 4, anakaa wiki siku 10 anakupa milioni 5. Kwa hiyo yani kijumbe wamekuwa wengi wababaifu. Yaani mtu anacheza mchezo ili apokee lake kubwa yote afanye maendeleo.
Afanye maendeleo.
Lakini sasa ukianza kumpa hela kidogo kidogo, yani ni kwamba unafanya masiara.
Wewe unacheza michezo?
Asina mchezo wa aina.
Wao unawashauri nini wanaocheza michezo? Kwa nini wasijiwekeze pesa zao wao wenyewe?
Wao wenyewe wazazi watengeneze future kwa watoto wao, kwa sababu vizazi vya kwetu sisi tumefeli.
Okay.
Hatukutengenezewa ile ule msingi wa kwamba mwanangu shika hii 1000 kaiweke, labda unakiteza self ya kuweka hela au kibubu, shika hii 1000 kaweke, 500 kaweke. Baada ya mtoto ana shida unamtolea kwenye zile hela, unamwambia tufanye. Mtoto inamjenga kiakili. Watu wanadhani ni masiara masiara, lakini ile ni inamjenga vizuri kwenye akili.
Okay.
So sisi ndo tunatakiwa tuanze kutengeneza hiyo misingi kwamba mzazi unapokuwa na mtoto mfundishe kuinvest ili aweze kuja kujitegemea baadaye.
Kujitegemea mwenyewe. Oh, yeah.
Kwa sababu mtoto anakuambia baba nataka ununulie kitu cha 30,000, hapo hapo papo unatoa. Hiyo sio sawa, umjengi, haumjengi.
Sure. Uba yake ni nini? Kasoro yake ni nini?
Ubaya wake upo kwenye anapokuwa mkubwa, akipata 50,000 anaitumia yote.
Anajua natakiwa kupata kwa wakati.
Hawezi kujua kwamba ninatakiwa niweke kuna baadaye. Kwa hiyo akimtuma akamwambia una shida 30,000, chukua 2,000 kaweke. Chukua 5,000 kaweke, 10,000 kaweke. Imetimia ile lengo la kuna nini, mwambie nenda mtolee kibubu chake, nenda kavunje mnunulie kile kitu. Inakuwa inamjenga na baadaye ataweza kukusanya pesa ili aweze kufanya maendeleo.
Sawa, Kelly, zungumza
Unafanya hivyo kwa mwanao?
Yes.
na wale ambao wanatembelea maonyesho ya Sabasaba kipindi hiki, lakini pia kuhusu Chidiaga.
Maliza kabisa.
Kabla hajamaliza huko, nitaka uzungumzie 40 ya Ollie. Umepewa mwaliko?
Yes. Mwaliko tunao tayari.
Tayari umepewa? Ni kwamba sasa hivi Wema amekataa watu kwenda nyumbani kwake. Maana nimeona hakuna hizo stories za Wema.
Hakuna, hapana, hamna anayethubutu kwenda kwa sababu yuko kwa mama yake, hayuko kwake. Yuko kwa mama yake na yuko kwenye ulezi. Sio kwenye unapokuwa na mtoto mdogo, sio kila mtu anakuja anambeba, sio kila mtu anakuja anambeba. Ukidhibiti hivyo mtoto anakuwa vizuri, lakini kuna wale anaweza akawa pia ajijue, amekuja amebeba mtoto, shangaa mtoto anaanza kutoka harara, chunusi, sijui nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wamevipiga marufuku. Mtamuona siku ya 40 ambao mtapewa mwaliko wote.
Na itakuwa kubwa kweli kweli.
Inafanyika Superdome pale. Kwa hiyo ni kila mtu atakuja.
Sawa sawa.
Sawa, malizia kuhusu Sabasaba.
Tumalizie na Chidiaga.
Jamani, leo nimekuja Sabasaba hapa kwa Chidiaka, nimekuja kwenye banda na niko kwenye maonyesho, nimekuja kuchagua kiwanja changu ambacho ninaanza ujenzi rasmi ni pale Dodoma. Mimi ninachotaka nikabidhiwe funguo kwa sababu sio mtu wa kusafiri safiri, wa kwenda huku na huku. Kwa hiyo sitoweza kusema eti nakaa Dar es Salaam afu nasimamia ujenzi Dodoma. Kwa hiyo nimekuja kwa cheki hawa Chidiaka waweze kunifanyia wepesi wa nyumba yangu iweze kukamilika na iwe ya kisasa zaidi.
Umbea unalipa kali.
Unalipa inshallah.